Ule muda wetu ambao tulikuambia kwamba usiende kando ya runinga yako, sasa umefika muda wa kuangalia nini ambacho kipo gumzo katika jamii yetu, nini ambacho kinaumiza watu kichwa katika mitandao ya kijamii na katika maisha yetu ambayo tunapita kila siku. Na leo tupo na David.
Na leo Tunaangalia masuala ya michango, hasa michango kwenye sherehe mbalimbali.
Michango?
Michango. Hujai kuchangishwa?
Yaani uliposema michango, akili imekumbuka.
Ndio.
Kama usiku wa kuamkia leo tu nilitumiwa, ndugu, tunathamini sana umuhimu wako, tunaomba kukukumbusha ile harusi yetu ni mwishoni wa mwezi wa 12.
Nimekukumbusha ndio. Ndio. Kwani kuna ubaya wote kukumbushwa?
Kama hauna stress, haina ubaya, ila kama una stress, kuna mambo yamekupiga yanayotokea sio ya nchi hii.
Ndio. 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 Sasa bwana Mercy, hivi karibuni katika kundi moja Sogozi, kuna mtumiaji mmoja yeye anafahamiana na wale watu, na wale watu wana kawaida ya kuchangishana. Sasa bwana yeye akasema mimi msimamo wangu ni huu, na watu wakajadiliana wakamwelewa.
Msimamo wake ulikuwa ni?
Watuonesha hapa tusome.
Haya, ni barua ya wazi. Amesema, apologies guys. I no longer contribute to celebrations. I only contribute kwa ajili ya kukabiliana na matatizo au changamoto aina yoyote kama matibabu, msiba au mtu anapokwama kwa mahitaji muhimu kama chakula, ada, etc. This is very personal value. It has not been influenced by any external reason and not reflected on someone else. Thank you.
Thank you too.
Kaomba kwanza msamaha.
Ndio.
Amesema naomba mnisamehe jamani, mimi sitochangia tena kwenye sherehe. Nitachangia kwa ajili ya kukabiliana na matatizo na changamoto za aina yoyote kama matibabu, msiba au mtu anapokuwa na mahitaji muhimu kama chakula, ada na mengineyo. Na hii ni personal, yani kaamua yeye.
Ni swala lake, ni msimamo wake, maamuzi binafsi.
Swala lake binafsi. Na hajashurutishwa na mtu yoyote au sababu yoyote ambayo imetokana na mtu. Na amesema asanteni sana.
Ndio.
Huyu mwamba huyu. Huu ndio msimamo wake kwamba yeye hatochangia tena harusi. Inakuwaje hadi mtu anafikia hali hii? Ni kwamba michango imezidi kiasi kwamba mtu anaona mshahara wake nusu ya mshahara wote ni michango, au ni yeye tu ameona hataki tena kushiriki, anaona hamna umuhimu wa kushiriki hizi shughuli za kijamii? Kwani kuna umuhimu wa sisi kuchangia kwenye shughuli za watu wengine kama sherehe, na tunalazimishwa? Ni vitu gani ambavyo vinatushawishi sisi tuchangie na tunakuwa tunatarajia nini tunapochangia? Au yeye hakupata matarajio baada ya kuchangia? Ndicho ambacho tunajadili leo hapa, kuangalia hii michango ya sherehe katika jamii, chungu na tamu zake. Na hatupo peke yetu, tupo na
Injinia Kabende Balete, lakini tupo na Ana Maria hapa.
Injinia huyu ni mshauri wa biashara na mzoefu katika kamati mbalimbali za michango. Yaani ukiongelea kamati za michango, injinia kila mtu akiwa na harusi anaanza nakuomba kwenye kamati yako. Karibu sana injinia.
Asante sana.
Tumefurahi kuwa na wewe.
Nashukuru.
Na bila shaka leo Jumamosi kuna kikao cha mchango unacho.
Vingi.
Ana Maria Kobelo, huyu ni mwenye uzoefu wa uchangishaji wa michango. Ana Maria, karibu sana.
Asante sana.
Na mimi nilishawahi mtania kwamba siku nikija kuwa na harusi yangu, wewe ndio utakayechangisha.
Ndio. Ndio.
Huyu ni mfanyakazi wetu hapa Azam TV, kwa hiyo tunamfahamu vizuri na amekuwa ni anachangisha sana.
Ndio.
Ukipita kwenye magrupu, ukiona tu message ndefu ya Ana Maria, huo jua ni mchango.
Lakini pia za kunyapia nyapia ni kwamba si tu hapa ofisini, hata huko anakoishi huwa anashiriki kwa ukaribu sana katika kuhakikisha anachangisha, anahusika kwenye michango na nini. Hongera sana kwa kuaminiwa. Tutaongea hapa tuelewe sasa hii michango tuzungumze kinaga ubaga. Ile kwamba yeye amekataa kuwa mnafiki. Yeye amesema amejitoa, lakini amejitoa kwa kueleza ni kwa nini anafanya hivyo na akaainisha nitashiriki pengine katika dharura.
Labda mtu anaumwa, msiba ama kujiendeleza kimasomo.
Na hapo hapo kumbuka kwamba mada zetu hapa tukiwa tunazijadili, una nafasi ya wewe kuchangia. Changia katika namba 0763809770, 0763809770 kwa njia ya WhatsApp. Usitume message ya kawaida au kupiga simu ya kawaida, ni WhatsApp video call utatupigia ukishika hivi simu yako kwa upana, lakini unaweza kutuma ujumbe kwa njia hii ya WhatsApp 0763809770. Tuambizane kwa pamoja chungu na tamu. Tuambizane kwa pamoja chungu na tamu za michango ya sherehe, harusi, kitchen party na sherehe nyingine. 0763809770. Shika simu yako hivi kwa upana, usiilaze hivi. Na ushike simu yako hivi kwa upana na upunguze sauti ya TV yako, tutashiriki pamoja hapo. Tuambie wewe umeshachangia mwaka huu tu kwanza, umechangia kiasi gani cha michango? Naona wewe unapenda au tuanze kuchangishana tu kwenye matatizo. Uwanjani wako, piga msumari wa kwanza wa moto.
Asante sana.
Nataka uanze kupiga msumari kwa nani?
Michango hapo Messi, kuna michango yangu hujaweka sawa. Okay, hilo tutaongea pembeni.
Kwanza hizo na stress.
Engineer Balete. Kwanza tuanze na msimamo wa huyu mtu ambaye kwenye kundi lake sogozi ama kundi la WhatsApp haliweka ujumbe wake vile. Kitu gani unaweza ukazungumzia kwanza? Tuanzie hapo.
Kwanza nikuhakikishie kwamba huyu bwana ameamua tu kusema.
Ndio.
Lakini wako wengi wa namna yake ila hawasemi. Kwa sababu michango kwa kweli imekuwa too much. Imekuwa too much na uchumi sasa, kwa mfano sasa hivi uchumi wa dunia uko vibaya. Inflation rate iko juu. Yaani mitaji ya watu imekatika. Kwa hiyo watu wanatakiwa waanze kuspend hela vizuri.
Ndio.
Otherwise utalia. Na bahati mbaya hata kama ungekuwa na moyo wa namna gani kuchangia watu, sio kama na wewe atakuchangia the same. Kwa hiyo swala la, na kwa sababu ni michango, huwezi kumhukumu mtu kwamba wewe huchangi. Niliwahi kufanya ka utafiti kidogo, nikasema let me assume, unajua ni assume tu kwamba kila atakayeniomba mchango nimpe.
Ndio.
Kwa kila anayeomba naandika. Nikaandika kila bwana, naandika. Baada ya mwezi nikajikuta, yani ningekuwa na vile naomba mchango nitoe.
Ndio.
Ilikuja 1.7 million. Yani Mwezi mmoja tu.
Kwa mwezi mmoja tu.
Milioni 1.7. Sasa nikajiuliza hivi kweli hizi hela ningekuwa nazitoa ingekuwaje?
Ndio.
Na wakati mimi nilishaacha kazi za kuajiriwa, nikaenda kujiajiri. Wakati nimeajiriwa mimi nilitengenezea utaratibu. Nilikuwa na ratiba au matumizi ya kifamilia. Kwa kila hata shilingi 2, hata nikienda toilet nikalipa 200, nilikuwa naandika.
Ndio.
Kwa hiyo kila hela inayoingia na kutoka, cash flow ile lazima niandike.
Na
Na katika hela ambayo nilitunza ilikuwa hela ya jamii. Nilipanga 50,000 kila mwezi. Kwa hiyo ukiniomba nachukua kwenye ile budget.
Hela ya jamii.
Ikiisha sina hela. Sina hela kwa kweli. Ni 50,000 ya jamii.
Na sasa engineer,
50,000.
Tutakuja huko ili tuweke sawa. Labda tuanze kwa kuwekana sawa hapa tuelewe. Sasa michango ni nini? Katika muktadha wa kuelewana hapa, Michango ni nini?
Kwenye jamii.
Kabla ya kwenda kwenye michango, kwanza jamii yetu, michango kwanza imesababishwa na nini?
Huko tutaenda. Ila kwanza tuelewe michango.
Michango ni msaada wa hiari wa mtu ambaye ameomba kwa jambo lolote.
Ndio.
Ameshindwa kulingana na uchumi wake binafsi, ameamua kuomba msaada kwa jamii.
Ndio.
Kwamba bwana naomba unisaidie mchango. Mchango ni kama sadaka.
Ndio.
Hulazimishwi, japokuwa watu wengine ambao sio wastaarabu wanalalamika. Lakini mara nyingi michango huwa huombwi na mtu mmoja mara tatu, mara nne. Mara nyingi unakuta ni once. Kwa hiyo hata ile kujua kwamba umemnyima kikweli kweli inakuwa ni ngumu kwa sababu hajawahi kukurudia mara mbili mara tatu. Kwa hiyo mchango ni msaada wa hiari ambao mtu anaomba ili aweze kusaidia mtu mwenye shida ya aina yoyote.
Mchango unapaswa kuwa na sifa gani kuelewa kwamba huu ni mchango? Kama ambavyo mkopo una sifa zake kwamba huu ni mkopo. Yaani ukinieleza na ile huyu alikukopesha. Sasa mchango una sifa gani?
Kwa uzoefu na ninachokiona, na baadaye nadhani tutakuja kujadili hilo kwa nini watu hawachangii kwenye maendeleo.
Mchango kwanza unatakiwa uwe ni kitu ambacho kiko nje ya uwezo wako.
Ndio.
Nje ya uwezo wako. Na sio jambo ambalo linajirudia rudia. Yaani ile ni tukio la mara moja na imetoka. Watu wakishagundua hicho unachokifanya ni sehemu ya maisha yako, hawatoi. Kwa hiyo mchango lazima iwe ni kitu cha mara moja na kisijirudie rudie. Maana mtu ndo anakuwa na moyo kwamba kwa kweli huyu mtu amekwama. Ili ukishaleta kitu ambacho hakina hiyo sifa, watu hawatoi.
Sasa hapo unajua hadi David akasema kama mikopo tunajua ina sifa zake. Maana hapo ukiangalia michango sasa hivi inaonekana kama ni mtu anakukopesha, kwa sababu baadaye atataka wewe umrudishie. Na Ana Maria, na wewe utakuja kutupatia umegundua nini kwa huyu mwamba aliyesema hachangii tena, na unakutanaga na watu kama hawa, huwa unakutana nao? Lakini kwa sasa kwanza tuvute pumzi ili tukirudi hapa tuje na nguvu za kudadavua chungu na tamu za michango ya sherehe. Mwendo ni ule ule, chungu na tamu ya michango ndicho ambacho tunakiangalia hapa. Mimi ni Mercy, nipo na David wa Karungi, tunasukuma gurudumu hili. Kumbuka kama na wewe una nafasi ya kutuchangia hapa. Asante kwa ambao tayari mmeshaanza kupiga simu, asante kwa ambao tayari mmeshaanza kutuma ujumbe mfupi. Sasa kama unapiga simu unaona haipokelewi, tuma ujumbe haraka haraka sana. Tunathamini sana ujumbe wako. 0763 809770. Ujumbe huu ni kwa njia ya WhatsApp. Yaani andika haraka haraka hapa ili tuusome, tuchangie pamoja na jopo letu ambalo linaangalia haya mambo ya mchango. Hawa ni wazoefu wa michango. Haya, tukupe nafasi ya kipekee, tupokee simu yako wewe. Habari za asubuhi, tuambie unaitwa nani, unatokea wapi?
Mimi naitwa Kevin Mwiga, niko Mpanda Katavi.
Kevin, tuambie una mtazamo gani katika michango ya harusi?
Kwa mimi binafsi michango naiona ni kitu kizuri kwa sababu ni utaratibu, ni kama utamaduni ambao tumeupokea kutoka kwa wazee wetu kwa zamani. Imekuwa tuna hiyo kwamba ukiwa na shughuli, aidha ni msiba au sherehe ama pati yoyote ya namna yoyote ambayo inahitaji watu, inabidi wachangishe watu wakuongezee, kwa sababu kuna wengine wanachangisha hata kama uwezo wa kuandaa shughuli yeye mwenyewe peke yake anao, lakini inabidi achangishe kwa sababu ni utamaduni tuliopokea na ni kitu kizuri, kwa sababu kupitia michango nafanya jamii inakuwa kitu kimoja, tunashirikiana. Hata mtu ambaye mlikuwa mna tofauti yoyote ile, inawezekana kupitia kuchangishana, mtu ambaye yuko kwenye tamaki atafika kwa yule mtu, atatoa dukuduku lake, mwisho wa siku ataelekezwa na nini, kitu kitakuwa sawa. Kwa mimi naona mchango ni kitu kizuri sana na tuendelee kukidumisha kwa sababu ni utamaduni, yani ni moja ya naam.
Kevin, wewe haujaelemewa na michango?
Michango inaelemea, yani mpaka saizi unakuta mtu sasa kuanzia mwezi wa saba kiangazi hiki msimu wa mavuno, kwa mfano sisi watu wa vijijini ndio kunakuwa kuna michango mingi mno, lakini huwezi ukatoa kwa wote na huwezi ukaacha kutoa kwa yeyote. Kwa hiyo unatathmini watu wa muhimu kati ya zile kadi ulizonazo ambao unaweza kuwachangia, basi unawachangia, na wale ambao umeshindwa kuwachangia unaomba excuse kwamba jamani, nilitingwa labda hivi na hivi, unatoa sababu ambazo zinaeleweka kwa watu, ili nawe ukipata tatizo au shughuli watu waweze kuchangia, lakini sio kuacha kuchanga kabisa.
Asante, mchango wako umepokelewa hapa Kevin. Jamani, kuna pointi ya muhimu kaizungumza. Anasema watu wa kuwachangia ni wale watu wa muhimu. Mtakuja kutueleza baadaye hao watu wa muhimu tunawajuaje, maana wengine tunaongea na watu wote. Ana Maria, yule mwamba, una mtazamo gani kwake anayesema mimi nitachangia kwenye misiba na matatizo tu, na watu kama hawa huwa unakutana nao?
90% ya watu sasa hivi kutokana na hali ilivyokuwa ngumu, wana mtazamo kama ule mwamba.
Ndio,
Umeona eh? Lakini sasa kwenye michango kama alivyosema engineer hapa, lazima uwe na priority. Uweze Lazima uwe na kipaumbele.
Vipaumbele.
Huwezi kila anayegonga hodi kwako unamfungulia mlango. Umeona eh? Kuna watu wale ambao unaona kabisa huyu mtu ana uhitaji, inabidi nimchangie. Ndio kama alivyosema mwenzangu kwamba mchango ni sadaka. Kwa hiyo unaona kabisa huyu mtu bwana, hii harusi yake inavyoonekana huyu ana uhitaji kweli. Kuja tu nini ni msupport. Umeelewa eh? Kama kutoka wewe msikilizaji hapo ambaye amepiga simu kasema kuna watu wengine wana uwezo kabisa kuchangia. Sawa, kuchangia. Yaani wana uwezo wa kufanya sherehe bila kuchangiwa.
Endesha shughuli,
Lakini kwa sababu yeye alishachanga sana, Umeona? Yaani uwezo anao lakini aisha changa sana, ni harusi nyingi. Ah, haiwezekani. Lazima nifanyaje?
Nichangishe.
Nichangishe. Kwa hiyo wao wanaooa au wanaoolewa kwenye kitchen party, kwenye send off, ukiona unajiweza, alika tu watu wako 15, 20, fanya sherehe yako ndogo. Lakini kama unataka na wewe ulipwe na kati wewe uko unatoa sadaka, inakuwa tena haina maana ya mchango. Maana mchango ni kama sadaka. Kwa kuwa hauna maana tena nini ya mchango. Kama unaona ile message kwamba yeye anachanga lakini hachangii sherehe. Kwa sababu sherehe ni kujipanga. Sherehe eti huwezi kulala tu kuamka uende kuoa. Au ulale uamke unasema unaolewa. Ukilala ukiamka unataka kuolewa au unataka kuoa, maana yake wewe umejipanga. Umeona? Kwa hiyo kwenye sherehe ni long term process. Ni kitendo cha muda mrefu. Wewe mwenyewe ukajiwekeza kidogo kidogo ukafanya sherehe yako. Na amesema kwamba atachangia misiba, ugonjwa, mtu amekosa chakula, ndio maana sadaka. Umeona? Anachangia misiba. Msiba unatoka ghafla. Huwezi kujua nani anakufa. Unaweza kushangaa mimi nimetoka kuongea hapa studio, toka nje nimekufa.
Ah, itokee.
Umeona? Umeona? Kwa hiyo yule mwamba mimi niko naye kabisa bega kwa bega kwamba ameamua kwamba yeye hachangii sherehe lakini anachangia vitu vingine. Lakini na hao watu nimekutana nao wengi. Hata hapa Azam hapo. Kuna wengine hadi msiba alikuwa hachangii. Kwa sababu tuko na utaratibu mwanzo kwamba kutokea tu msiba tunachangishana. Hadi msiba alikuwa hachangii.
Okay.
Haya.
Tutaenda huko.
Kuna mtu David kwenye line.
Ndio. Kwa njia ya mtandao, ndio.
Halo, habari za asubuhi. Karibu sana, tuambie unaitwa nani kutokea wapi? Wapi? Wapi?
Nzuri, hali yako?
Salama kabisa. Karibu, unaitwa nani kutoka wapi?
Bwana, mimi naitwa Abubakari, natokea Cape Town, South Africa.
Abubakari, tuambie una mtazamo gani katika michango hii ya sherehe ambayo watu wanaona sasa inazidi?
Kwa michango ya sherehe inategemea na sherehe yenyewe ni ipi. Huwezi kunambia nikuchangie kwa ajili yetu unaenda kucheza ngoma, kuna mtoto kutoa ngoma, au kama ni harusi. Unajua kuna harusi alafu na kuna ndoa. Sasa unategemea nichangie ndoa au nichangie harusi? Harusi ni sherehe. Sasa ukiniambia mimi nichangie sherehe, sitokuchangia.
Kwa nini?
Ila ukiniambia nichangie ndoa yako nitaichangia.
Kwa nini hutaki kuchangia sherehe Abubakari?
Sasa sherehe ni furaha zako wewe, unataka uniite watu ambao waje tu watumie gharama zangu ambazo zile gharama mimi wale wanatoa kwa maisha mbele ya safari.
Na wewe utakuja, utakula, utacheza, utakunywa, utafurahi.
Swala la kula, kunywa sio lazima nikale kwenye sherehe.
Utajumuika na ndugu kuongeza undugu, yani ushikamano uwepo.
Mwamba huyo hapo.
Na undugu. Kwa hiyo kama hakuna sherehe na undugu hakuna.
Abubakari kutoka Cape Town anaungana kabisa na Na Cape Town mambo yako vipi?
Atuambie na Cape Town mambo yako vipi huko kwenye kuchangishana sherehe Afrika Kusini?
Watanzania hapo mnachangishana?
Kwa sababu ukiniambia eti tunaunganisha ndugu, ndugu sio lazima wakutane kwenye sherehe tu za harusi. Kwa hiyo kama watu hawaolei miaka 5, watu hawatokutana ndani ya miaka 5, ndugu hawakutani.
Asante sana kutoka hapo Afrika Kusini. Na mnachangishana hapo Tanzania sherehe au unachangia kwenye matatizo tu?
Mimi sherehe sichangi, kwenye matatizo nachanga.
Asante, mchango wako umepokelewa. Abubakar kutoka Afrika Kusini anasema hivi, sherehe kwake hachangii.
Kwa hiyo kabisa na ile ujumbe wa leo.
Injinia Balete, tueleweshane hapa kuhusiana na michango. So tunataka tupate walau uelewa wa pamoja ili tujue tunaanzia wapi kuelekea wapi.
Na tukimaliza na utatupa msimamo wako ni unachangia uchangi?
Na mimi nitatoa msimamo wangu. Ndio. Na hii michango tueleze asili yake ni nini hasa katika mazingira yetu ya kawaida ya kila siku? Ni kitu ambacho kimekuja sasa hivi ama kilikuwapo enzi na enzi?
Nadhani siku hizi inategemeana ni kijijini au mjini.
Ndio.
Mimi nashukuru nimekulia kote. Nimetoka kijijini na nimekulia mjini.
Mjini.
Sherehe za vijijini, michango ni kama barter trade.
Ndio.
Yaani jirani atakuja na ndizi, mwingine atakuja na mchele, mara nyingi mchele majirani hawaleti kwa sababu mchele is expensive kipindi hicho. Kwa hiyo watu walikuwa wanaleta unga, ndizi, kila kitu. Alafu familia labda inatafuta ng'ombe. Na majuzi juzi this year, nadhani kwa mwaka uliopita, mtoto wa kakangu alikuwa anaoa. Mtindo ni ule ule, lakini this time walituambia wametoka mjini bwana, wana hela. Kwa hiyo hawakuchanga. Kwa hiyo kamati ilikuwa inakusanyika, walikusanya 7,000.
Nacheka kama mazuri. 7,000.
Wakasema hawa wana hela. Lakini sharti hamna kadi kijijini. Lazima watu waje wote wale. Kwa hiyo ukiangalia kijijini bado hawana michango ya in terms of pesa. Ni vitu of which ni yale yale kwa sababu ya uchumi wao. Mjini tunachanga. Kwa hiyo nadhani ni swala la kijamii. Nchi, kuna mtu nilikuwa naongea naye nadhani Marekani. Watu sherehe ni ndugu. Kaka, mjomba, sio nani wanakusanyika sherehe. Ni mambo ya kuita sio nani, mtu tena anajisikia kwenda. Nadhani sisi hii kacha sijui ni umaskini.
Kwa sababu tungesema labda tumeiga ugaibuni, tumefanyeje? Na saikolojia gani imejificha kwenye michango? Kwa sababu kwenye kamati mi uzuri na mi kwa uzoefu wangu mdogo tu nimehudhuria kwenye ile kikao cha kwanza tunasema kupledge.
Yeah. Kupledge.
Na vile vingine.
Ahadi.
Kuna viwango vinakuwa vinapendekezwa pale. Kitu gani kimejificha kwenye viwango? Kipi kinazingatiwa pale? Watu wanapendekeza viwango yani.
Maana vinazidi, yani tunaona vinazidi. Unaweza kukuta mchango uliokusanywa nusu tu ndio ikatumika kwenye matumizi ya kawaida, nyingine inabaki labda ni ya maharusi au hivyo.
Nadhani ni huwa ni budget. Kwa sababu hawatengenezi viwango, wanataka sherehe ya mtu iwe kiasi gani. Mimi wakati naoa niliwaambia mke wangu tukitoka kanisani home. Hamna vya sherehe ya nini. Basi sina hela. Ndio nimemaliza chuo Mlimani mwaka huo na sasa unaniambia sherehe ya nini bwana? Nikamwambia sasa jamii wakasema oh haiwezekani lazima sherehe. Nikamwambia okay, kwa sababu ninyi mnataka kula changeni. To be honest, kwenye harusi yangu mimi sikutoa hata 100. Kwa sababu niwaambia ninyi ndio mnataka sherehe, changeni mle, mimi sikutoa hata 100. To be honest.
Na ulisherehekea?
Sasa si wamefanya. Utakataa si kwenye jamii bwana. Mimi niwaambia sina hela, sasa mimi nichange sina. Kwa sababu mimi waga sina uongo. Kama nacho nacho, sina sina. Na hatu discuss. Kwa hiyo watu wanaweka viwango kwa sababu ya budget. Lakini maisha pia kupanda, kumbi zinapanda na kila kitu. Wanataka mtu at least atengeneze memory nzuri. Mimi kwenye sherehe nitumia sherehe ya mke wangu 200,000 tulishona. Na sio kwamba tuna maisha magumu kuliko wenye masherehe makubwa.
Afu tutakuja kwako Abiana Mary.
Ngoja tutakuja kwako Ana Maria. Habari za asubuhi, unaitwa nani kutoka wapi?
Habari za asubuhi nzuri, naitwa Hafizi kutoka Zanzibar.
Hafizi, tuambie una mtazamo gani katika michango hii ya sherehe?
Unajua katika mambo ya michango ya sherehe, kwanza watu wanashindwa kufahamu nini ni mchango. Mchango kwanza ni kitu hiari. Kama mchango ni kitu hiari, maana yake kwanza amount unakuwa huiweki. Kwa sababu utakuta sasa hivi utakuta watu wengi wanaanza kuweka amount kuchangia kuanzia 200,000 au 100,000. Sasa unapoweka amount, maana yake si mchango tena, huko ni kupeana pesa. Ndo kama alivyosema brother hapo kwamba inabidi kama unaweka akiba yako pale, ukifika time unawe shughuli yako ulipe. Sasa hivyo ni vitu vitu tofauti. Mchango, mpaka mtu anataka mchango, maana yake shughuli yake kashaipanga na amount ya pesa aliyokuwa nayo ndani, anajua hii hata nikikosa michango basi shughuli yangu mimi itaenda japo kwa 80%, maanake shughuli itaenda. Lakini sasa hivi tofauti, utakuta mwingine hana pesa nayo, lakini anaforce watu lazima wamchangie amount ile, yani kama vikoba, yani lazima awekeze na yeye aje kulipwa.
Kwa hiyo Msimamo wako wewe ni kwamba wanavyotuchangisha wasitaje kiwango.
Sasa hili ni tatizo. Wasitaje kiwango kwanza. Yes, wasitaje kiwango kabisa.
Sawa.
Waseme ni mchango, ndio maana mchango, sababu ni sadaka hiyo.
Asante sana kutoka hapo Zanzibar.
Mercy.
Tunashukuru kwa mchango wake.
Hafidhi alichokisema kina na kihusianisha kwa Engineer Balete. Kwa hiyo ukitaja kiwango ina maana ni kama kiingilio. Yaani kisiwe kiingilio, iwe ni mchango kama wale wa kijijini, huyu analeta unga, huyu analeta ndizi, huyu analeta kuni.
Watu wataleta buku, unajua Wabongo
Mtu analeta kile alichonacho, alichojaliwa.
Unatujua Wabongo? Tutaleta 1000. Ana Maria ulikuwa unachangia pale.
Na kama sema kuhusu swala la mchango, kwa nini tunaweka kiwango na kwa nini watu wanatoa ahadi ila kubwa kubwa. Hiyo inatokana na familia. Kuna familia zingine huo ni kama utamaduni. Ndio maana kuna harusi zingine unauliza kabisa kabila gani? Unakwambia huyo Mchaga au huyo Muhaya. Umeona? Kwa hiyo kuna familia na familia. Kwa familia zingine, yani kama nilivyosema mwanzo, hili jambo ni kama kumsupport yule anayekwenda kuoa au kuolewa.
Ndio.
Ili apate memory nzuri kama engineer alivyosema. Umeona? Kwa hiyo kuna watu, familia nyingine wanasema hii tunaishika sisi kama familia.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana kila mtu anatoa ahadi kubwa kubwa. Umeona? Kwa nini tunaweka viwango kwenye sherehe? Sawa? Tu wanaweka viwango kwa sababu ya gharama za ile sherehe. Kwa sababu tunafanya sherehe kwenye kumbi, ukiacha vijijini, vijijini unafanya sherehe nyumbani, asilimia kubwa. Umeona? Hapa mjini kila kitu ni biashara. Hata mbegu na mboga za mboga, eti mboga zile mboga mboga watu wanauza fungu 500 300. Lakini kijijini unaenda kuchuma. Umeelewa? Kwa hiyo hapa kila kitu biashara. Kwa hiyo mtu ameweka sherehe yake, bajeti yake kama milioni 10. Sasa ile milioni 10 itaifikia vipi kama bila kuweka kiwango? Na anahitaji watu wangapi? Umeona? Kwa hiyo sasa anapofanya vile na kule kwenye ukumbi, unaweza kukuta vitu vimepanda bei. Mtu anaweza kuambia eti mchango chochote, mwingine atoa 10,000, mwingine 20, mwingine 30, mwingine 5,000. Hiyo milioni 10 utaipataje?
Kwa nini uweke milioni 10 wakati wewe hauna pesa mfukoni, unategemea michango yetu? Kwa sababu sisi tungechanga hela ya chakula, soda unajua unanunua 1000, sahani ya chakula ni 5,000 tuseme. Yaani 10,000 mimi inanitosha kuja kula na kunywa. Ukumbi chagua ambao wewe una pesa mfukoni. Kwa nini uende kuchukua ukumbi wa milioni 5 ili nikuchangie mimi?
Sasa maharusi wengi hilo wazo waga hawanaga. Kwa sababu tumesheka huo utamaduni. Ngoja kwanza. Tumesheka huo utamaduni kwamba mimi niko na milioni 5 mfano, mimi ndo bibi harusi. Nataka send off. Maana harusi ni mwanaume. Nataka send off. Na milioni 5. Wengine wanakuja, hiyo bwana tusifanye sherehe ndogo ndogo, tutakuchangia. Kuna wengine wana ile hiari, kwa tutakuchangia marafiki zako. Kwa hiyo wewe tuchangishe tu tute kikao.
Hao ndo wachangishwa, sije katuchangisha na sisi wa pembeni.
Basi sasa kama wewe wa pembeni unataka kuchangishwa usiende. Ndio ngwambiaje, nikasema hivi kwamba sio lazima kila sherehe uende. Usiende. Yaani wewe uchangi na usiende. Mfano kama mimi ni rafiki yako, unataka nichangie mimi hapa Ana Maria naolewa, si ndio? Unanipa bwana mimi mchango wangu 20,000 hapa, utanunua zawadi, afu usiende.
Aha, hapo sawa. Kwa hiyo kumbe ambao tunakwama kwenye michango jamani, ushauri ni mzuri. Changa ulichonacho
usiende.
Usiende.
Kwa sababu usemeka kiwango.
Kuna simu nyingine hapa, tupokee simu yako. Habari za asubuhi, tuambie unaitwa nani kutokea wapi?
Naitwa Juma.
Ndio Juma, una mtazamo gani katika michango hii?
Bwana, katika hii swala la michango ni jambo zuri kumchangia mtu ndugu, jamaa au rafiki. Lakini michango sasa hivi imekuwa kama wengine wanafanya kama fashion tuseme. Kwa sababu unakuta mtu unamchangia kiasi ambacho yeye akitaka, labda kwenye single au double, labda kama umetoa double 100,000, lakini unachokwenda kukikuta kwenye kule ambacho umechangia 100,000 tofauti na ile ambayo umetoa. Umetoa hela kubwa, lakini unachokwenda kukuta kwenye sherehe kama unajiuliza, umeondoa grupu, unakuta grupu na watu karibu 100, unakuta 100, 150, unakuta mtu kachukua karibu milioni 30 ya mchango, lakini zeni unachokwenda kukuta kule tofauti na hela ambayo umechanga.
Kwa hiyo wewe msimamo wako ni kwamba
umetoa laki yako, lakini unaenda kukuta
msimamo wako ni kwamba
kitu ambacho tofauti na hiyo.
Msimamo wako kwa hiyo ni kwamba tuchangishwe.
Bora mtu mwambie bwana nina harusi.
Nina harusi, utachokuwa nacho nipe, lakini kuliko mtu anakuletea kiwango afu unachokwenda kukuta tofauti.
Sasa utakachokuwa nacho nipe, ukimpa 5,000 wakati amekuandalia upate chakula cha 50,000, huoni kama utamfilisi?
Sawa, lakini sasa je, sawa, hilo ni sawa, lakini sasa je, unaniambia nikuchangie 100,000, nachokwenda kukikuta hata 50,000 akifika thamani 50,000 au 30 akifika.
Kwa hiyo michango yetu iendane na huduma tutakazozikuta. Wewe upo tayari kuchangia hata 500,000 ili mradi upate huduma nzuri?
Nipo tayari, nipo tayari, lakini
Value for money.
Upo
hela ninayotoa nipate kile, yani iwe na thamani na kile ninachoenda kukuta.
Okay. Asante.
Asante sana, tunakushukuru kutoka Morogoro hapo.
Isiwe mimi nakuchangia, baada ya kuchangia unaenda kufanya biashara tena, sio harusi tena.
Ndio. Kwa hiyo Mercy, toa maua, toa maua, weka vinywaji.
Mama yangu mimi anasema,
Watu wanajaza maua pale.
mimi mama yangu anasema, yani nimechanga naenda kutana na sausage na njegere.
Ndio. Kweli.
Jamani tuangalie ilitokea.
Ilitokea hiyo, ilitokea. Kuna harusi moja ilitokea hiyo.
Tuwastawi.
Tuangalie hili swala la nani wa kumchangia.
Ndio. Ndio.
Hapa pamekuwa na mgogoro hapa.
Ndio.
Kuna mtu hajawahi kukutafuta miaka 3.
Ndio.
Ndio.
Imagine tu ilikuwa namba yako ya simu, message mchango.
Unajikuta kwenye group.
Nani engineer? Tuanze engineer, tutakuja kwako Ana Maria.
Ndio.
Nani ambaye tunatakiwa kumchangia na tunathaminisha vipi hivi? Maana watu tunalalamika, ina maana kutokana na wale hatuna ukaribu nao labda.
Yeah. Kwanza michango ni mahusiano.
Ndio.
Yaani ukiwezo, yani from nowhere tu eti nikuchangia haiwezekani. Hiyo haiwezekani. Hili swala ni la kijamii, lakini kwenye community. It's not a societal problem. Sio swala la kijamii wote kwamba mimi simjui huyu jamaa naona katuka message. Yaani mtu humjui huwezi kumchangia. Kwanza utasema matapeli wengi siku hizi. Unajuaje kama anafanya sherehe?
Kuna kujua na ukaribu, kwa sababu mimi kwa mfano hapa Azam TV tupo wafanyakazi labda zaidi ya 300 na wajua wote, natakiwa niwachangie wote.
Yeah. Sawa, lakini mahusiano ya karibu ndio yanasababisha uchange. Na kuna inategemeana labda mnalete kwenye vitu kazi hivyo, mko karibu, mnashare vitu.
Ambao ni yepi hayo mahusiano ya karibu?
Kwa sababu mimi niwaambie ni ukweli, mwanadamu ana ubinafsi. Hata kama ungefanyaje, mwanadamu ana ubinafsi, na ubinafsi ndio unachagua amchangie nani, akijua one day atapata anything. Hata kama sio mchango, lakini atasaidiwa katika namna moja au nyingine.
Unajua yule anayekuja kwako kuomba mchango amethamini, amejua wewe kwake ni wa muhimu. Sasa wewe unaanzaje kumwona tena yeye sio wa muhimu hadi unamwacha?
Sio kweli, mchango sio umuhimu. Yaani mtu anakukamua hela alafu kwamba useme eti anakuona wa muhimu.
Eti
Ndio.
Mtu anayekuona muhimu hakuombi mchango,
atakukamua.
Anafanyaje?
anakuchangia. Kwa hiyo yule anayekuja kuomba sio kwamba anakuona muhimu, anaona hela.
Na sio kwamba wanakuwa wametuthamini.
Hapana, kwa sababu you are losing. Yaani mtu ambaye anapoteza hawezi kusema, yaani mimi eti nakuthamini sana kwa nipe 100,000.
Wewe kwangu, wewe Ana Maria ni ndugu yangu wa karibu sana, basi nichangie kwenye harusi yangu.
Hapana. Hiyo sio kweli. Hiyo sio kweli kwa sababu
Kwa hiyo tu okay, sasa swali la Mercy, nani yani unamjuaje unapaswa kumchangia ama ni vipi?
kwanza hapa nyuma ni kama tumepoteza dira.
Ndio.
Harusi, vijana siku hizi hawafanyi kazi.
Ndio.
Kwa hiyo anategemea kila kitu kutoka kwa jamii, kitu ambacho ni mbaya.
Ndio.
Wasipokuchangia sherehe haiendi. Kuna vijana wengi mimi nimesimamia ndoa, wengi unakuta hana kitu kabisa. Na siku hizi naogopa kabisa kusimamia kwa sababu najua mimi ndo nitabeba nini? Mzigo.
Tabeba mzigo.
Watu hawana hela ila wanataka kuoa. Kwa hiyo anategemea kwamba sherehe watu wamchangie.
Wachangie.
Mimi wakati naoa nilikuwa nawaambia mtu naoa mwezi fulani nipe chochote. Na sikuwa na chochote. Nilikuwa na kile ambacho ninaweza kwenda nikafunga ndoa, nikatoka nikaenda nyumbani. Basi. Kwa wengine ilikuwa ziada tu. Kwa hiyo nilikuwa namwambia bwana wewe chochote tu ukiona buku mbili buku, kwa sababu sikuwa nategemea eti mimi na nilikuwa namwambia zisipotosha mimi nakusanya hizi nakula naenda nyumbani hamna sherehe.
Ulimtesa sana kisaikolojia.
Si unanielewa? Na sherehe tulifanya na watu walichanga kwa sababu hiari, unajua ukimbana mtu. Mimi nikishanipa kadi nikaona 60, 60,000. Hapo hicho ni kielelezo cha kwanza, sasa sikupi. Kwa sababu unafikiri nimepokea kadi ngapi? Kwa mfano ukija nyumbani kwangu sasa hizi kadi zimejaa. Huyu anataka 40, huyu anataka 70, huyu anataka ngapi? Yaani ukijumlisha tu milioni kama tu hivi. Sasa unamchangia nani? Lazima niangalie mtu ambaye ni wa karibu, Na mimi sichangii mtu kwa sababu eti anatia huruma sana, anachukua msaada. Hapana. Na mimi huwa nawaambia kwa sababu sasa hivi unajua sisi ni wajasiriamali. Yaani kila mia inaenda na hesabu. Kwa hiyo siwezi kutoa hela tu nikakupa. Lazima nijue exactly wewe shida. Mimi huwa na wengine nawaambia, yani hata nisipokuchangia utaoa tu. Umeshaamua utaoa tu.
Asante sana Mhandisi Kabeda. Muda wetu nao sio rafiki. Tunataka tukirudi kwenu hapa tufanye hitimisho sasa. Ni nini kifanyike ili michango isiwe kero kwa watu? Tupokee simu yako hapa. Atakuwa huyu tumebahatika kuwa mtu wa mwisho kupokea simu yake kwa asubuhi ya leo. Habari za asubuhi, tuambie unaitwa nani, unatokea wapi? Halo, umepiga simu Hello Weekend, karibu sana.
Asante sana. Ninaitwa Enoch Bendera kutokea Kigoma.
Tokea Kigoma, una mtazamo gani katika michango ya sherehe?
Ni tamaduni ambayo ni nzuri, lakini naona inatumika kwa maslahi ya watu binafsi. Yaani tamaduni ya kuchangiana ni tamaduni nzuri, lakini sasa watu wanaitengeneza hiyo tamaduni kutumika kwa maslahi binafsi.
Kwa nini?
Mfano leo hii kuna magrupu mengi, mtu akiwa na sherehe anatengeneza magrupu. Yaani anaandaa magrupu mengi mengi. Sasa magrupu labda ya wanafamilia au ya watu waliosoma nao, kwa sababu ya sherehe ndo anaamua kuwatafuta watu hao. Kama ni ndugu, basi kwa sababu ya sherehe anaangalia ndugu zake wengi, sasa wote anawaweka kwenye grupu ili tu wamchangie, na wakishamchangia sherehe ikipita, hilo swala tena la kwamba sasa habari mmeamkaje, mambo yakoje na nini, imekwisha hiyo.
Sasa kwa sababu ulimchangia, kwa sababu tu ulimchangia ndo haya anakusalimia kila siku jamani.
Yani kama ni undugu, kama ni undugu, ni kitu kinatakiwa kiwe endelevu. Hakitakiwi kuwa motivated kwa mara moja kwa sababu tu ya interest ya mtu. Ndio maana nimesema kwamba kuchangiana sio mbaya. Lakini sasa watu wanatengeneza hiyo kuchangiana kwa maslahi binafsi, yani kwa interest zao binafsi. Kuchangiana sio mbaya. Mfano kitu kingine ambacho sio kizuri kwenye hii michango kwamba mtu leo unamchangia mtu anakuja labda anataka double, anataka single labda 40,000 au 50,000. Unamchangia 30,000. Alafu anakuambia bwana wewe huwezi kupata kadi ya kuja ukumbini kwa sababu umechanga 30,000. Sasa huo mchango wangu ulikuwa, mimi mchango wangu nimetoa mchango na wewe umesema ukitoa mchango basi utakuja kwenye nini? Kwenye hiyo party. Kama umetengeneza mchango kwamba unataka mtu akuchangie kile alichokuchangia, mwalike. Yes, umetengeneza undugu, basi umwalike aje afurahie na wewe. Kwa nini usimwalike aje afurahie na wewe? Kwa sababu hakufikia target yako ambayo wewe, yani unaweka mazingira ya interest zako binafsi. Kwa hiyo tamaduni nzuri sasa inaharibiwa na interest za watu binafsi.
Asante sana, mchango wako umepokelewa hapa. Jamani, tamaduni nzuri zinaharibiwa. Kabla hamjahitimisha, endeleeni kutukusanyia hizo pointi za kufungia hapo. Nini kifanyike michango isiendelee kuwa kero? Wakarungi utamalizana nao. Mimi ni wasomeni ujumbe ambao watu wamebahatika kututumia. Huyu anasema habari za asubuhi, naitwa Salimu Hamis Bakari, nipo Kisaki, Morogoro. Kwangu binafsi michango ni muhimu sana, hutengeneza umoja na urafiki ndani yake, ingawa sio kila mchango ni lazima uchangie kama anavyotueleza mtaalamu hapo. Lakini huyu anasema bora kuchangia mgonjwa msiba kuliko kuchangia sherehe. Mwingine anasema binafsi kama kuna alinichangia katika shughuli yoyote ile, akipata inayofanana na hiyo nitamchangia, na kama hakuwahi kunichangia na mie nasema kuvuja kwa pakacha nafuu ya mchukuzi. Mchukuzi, mchuuzi. Mchuuzi. Huyu ni Abbas Muhammad kutoka Zanzibar. Anasema anaitwa Deogratias, mimi sibarikiwi kabisa na michango ya sherehe. Matatizo sahihi. Sherehe inatupasa kuandaa, kualika watu waje kufurahi, wawe katika sherehe yako. Asante.
Ndio, Anna Maria, sasa utushirikishe uzoefu wako katika kuchangisha iwe hapo ofisini na uko unapoishi. Kwa sasa hivi trend ipoje, uzoefu wako? Ni kitu gani unaendelea kukibaini katika panapohusika michango?
Kwanza kabisa maharusi wengi huwaga wanakuwa hawajipangi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kama alivyosema Messi pale. Kwa nini wewe sherehe yako sisi ndio tuchangie 70%? Sababu maharusi wengi wanachangia 30%, nyie mnachangia 70%.
70.
Ambacho hiko kitu kinakuwa kero. Kwa sababu gani? Mambo hayaendi Kwa sababu ya hela uliyopata ni ndogo. Kwa hiyo atakuwa anakudisturb tu, anapiga simu, anatuma message ili mradi mambo nini yaende. Kwa hiyo ushauri niliokuwa nao mimi mkubwa, ukiwa na harusi sawa au sherehe yoyote, kwanza jitathmini mwenyewe kwamba mimi kama mimi kabla sijachangiwa nina uwezo wa kufanya sherehe ya kiasi gani. Kwenye kujitathmini pia ndio unatakiwa kuwe na hela, ujiwekeze hela kwa ajili ya sherehe ili isiwe kero kwa watu waliokuzunguka. Sababu kuna mtu mwingine anataka sherehe ya milioni 20 na kati ana milioni 2. Umeelewa? Kwa hiyo kuna milioni 2 maana yake milioni 20 unaipataje? Ndio kumkaba huyu, kumkaba huyu, mnakutana njiani. Unajua mimi naolewa bwana. Mbona sijaona page yako? Si nini? Na kwa vile anakudisturb. Kwa hiyo kama unataka sherehe, andaa mwenyewe kiasi unachokitaka. Kama milioni 10 hakikisha na milioni 7 au 8. Hiyo 2 ndio hiyo ya ziada. Cha kwanza. Cha pili, sio kila mtu aliyekuzunguka lazima umchangie. Angalia mtu mwenye uhitaji. Wewe unajua watu waliokuzunguka. Wewe mtu binafsi ambaye unachangia. Angalia mtu mwenye uhitaji. Sawa? Na pia vile vile unakwambia interest, tunasema interest.
Maslahi.
Ehe, wewe mwenyewe yani. Una vibe na yule mtu.
Mama Maria anakuambia una vibe.
Unataka kwenda kufurahia au vipi?
Ndio, ndio, ndio.
Umeelewa eh? Kwa hiyo ndio huo ushauri wangu kwamba sio kila mtu anayekuzunguka lazima umchangie. Chagua watu wa kuwachangia, na wewe kama unaandaa sherehe hakikisha unaandaa sherehe kutokana na mfuko wako.
Asante. Asante.
Ndio, engineer, tunataka kwa sababu wewe pia ni mshauri wa biashara na umejiajiri, utuhusianishe hapo michango katika muktadha wa kiuchumi na mlengwa huo.
Injinia, piga msumari mmoja wa moto hapa. Muda sio rafiki kidogo. Na uhitimishe pale kugongea msumari ya nini kifanyike.
Na uhitimishe kabisa.
Sawa, mi nadhani tunaingia kwenye matatizo makubwa.
Ndio.
Kwa sababu hasa hasa wamama. Yaani mama anaweza kawa na vitenge vya harusi hata 5 vyote anatafuta 200,000 anashona. Lakini huyu huyu analalamika hana mtaji.
Ndio.
Yaani nguvu ya kuchangia sherehe ni kubwa kuliko nguvu ya kutafuta mtaji. This is the problem. Ni tatizo, na watu kama hawa yani watajiletea matatizo kwenye maisha yao. Na swala lingine, sherehe jamani ni ya mtu anayeoa na anayeolewa. Sio watu unaoalika, sio kwanza, sio lazima wachangishe.
Ndio.
Sasa hivi wamefanya kama ni lazima. Sio lazima wachangishe. Ilitakiwa waje wale. Kama huna uwezo, sijui umefungia msikitini sijui wapi, nenda nyumbani.
Ndio.
Kwa hiyo swala la kwa sababu kama unataka watu wafurahie, andaa chakula waje wale. Halafu toa uhuru kwamba kama utaona ni support ili niweze kuwa na nguvu ya kuwasaidia kufurahia pamoja na wengine, basi nitahitaji mchango. Hii mambo ya viwango si ngapi, single, double, kwanza mimi sikuviwekaga hivi. Si double, si single, hamna. Nimeona Mwanza imekuwa ajabu. Mwanza wenyewe wakichanga kama jamaa alikuwa anasema, wanaleta vinywaji si nini, watu wanasomba. Wanaweka kwenye mifuko wanapeleka nyumbani, za hela yangu.
Watu wanafidia.
Nilishangaa sana, naambiwa pakia pakia, nikasema kivipi sasa vyako hivi? Umechanga.
Ndio umechanga.
Sasa turudi hapo kwamba watu wajiandae kuoa. Kama hujajiandaa kufanya ndoa na sherehe ni vitu viwili tofauti, havifanani. Sherehe sio lazima. Ndoa ndio ya muhimu. Kwa sababu baada ya muda hata kuna ndugu yangu mmoja aliwahi kufunga ndoa, mke wake kataka bonge la sherehe kwa sababu age ilikuwa imeshaenda. Shera milioni 2. Sijui wale wanao sijui ma maid sijui maid sijui yani milioni 30.
Kwa hiyo kama kwa ajili ya kuwakomoa wengine, kuonesha yani ndio.
Walivyoona kesho yake wamekaa wanasema ina maana milioni 30 yani siku moja imeisha. Halafu watu hawa wamepanga, yani vitu vya ajabu. Nguvu ya kutafuta hela ya sherehe kwa Watanzania ni kubwa kuliko ya maendeleo.
Hela ya kiwanja
Sasa hili ni tatizo.
Kwa hiyo kuna tatizo sehemu.
Kuna tatizo kubwa, na hili ni tabia ya watu maskini. Maskini anapenda sana raha kuliko kutafuta fedha.
kwa siku moja.
Ndio maana matajiri hata nguo anazovaa anaweza kavaa mitumba sawa. Maskini anataka apige special vitu vikali kwa sababu yani ni mentality mbaya sana hii.
Umaridadi ufiche umaskini.
Ila kuna hili
Asanteni sana.
Tajiri hata akivaa vibaya unasema amevaa vizuri.
tunavyohitimisha, kuna hili sijui ni tabia ya kimaskini ama ni vipi, tutawekana sawa, sitaki kuwa upande wote, lakini kuna hili ambalo tumeliona, mtu kama una sherehe yako usipotuchangisha afu ukataka tuje, tunaona kama unajidai wewe, unajikuta nani? Yani inawezekanaje unajikamilisha kwa kila kitu?
Na ndio maana unatakiwa aliki watu wanao kufahamu na
Hili nalo linakaa sehemu gani?
Ufahamu waliokuzunguka.
wanakupenda.
Okay.
Mimi mtu anayenijua hawezi kusema hivyo.
Ndio.
Ila wale wanafiki ambao kwanza wengi huwa wanasema Unajua jamii yetu ukiwa na hela wanakuchukia kwa sababu wanajiuliza huyu katoboaje wakati mimi nimechemka. Kwa hiyo anakuchukia automatically. Sasa watu kama hao huwezi ukawalika, unaalika watu wa karibu wanaokupenda na unajua ulitoka wapi, uko hapo kwa sababu gani.
Na pia vile vile michango sio lazima. Yaani sio kwamba hadi mimi nina sherehe yangu lazima nikuchangishe. Ah, sio lazima, nimejipanga mwenyewe. Na pesa yangu nimejipanga, njooni mle tunywe tufurahi.
Asante sana. Mercy, msimamo wako ni upi?
Kwenye kuchanga?
Nachanga tuchange.
Eh? Tunachanga tuchangi.
Wewe uchange.
Nachanga tuchange.
Atuchange shanga. Tunaendelea jamani, asanteni sana. Tumejifunza, tumepata somo kwa aliyechukua. Wanasema mwenye macho na masikio asikie. Kwa hiyo kama umechukua hapo unaweza ukaondoka nalo. Hii ni Hello Weekend. Mimi ni Mercy, nipo na David wa Karungi.